Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kunikutanisha pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu, Jumapili hii njema tena ambayo Bwana imempendeza tukutane pamoja nawe. Nakushukuru kwa ajili yako wewe ambaye siku ya jana tuliungana pamoja nawe katika maombi ya kufunga kwa masaa 12. Ilikuwa ni siku njema tena ambayo Bwana alitupa neema ya kutembea katika siku ya Jumamosi kutafuta uso wake. Jumapili hii ya leo tena ninapenda nikukaribishe wewe ambaye utakuwa na utayari wa kuungana pamoja nasi tena kutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga kwa masaa 12. Na Bwana amenipa neema ya neno la kinabii akisema kufunga na kuomba hutufanya kusikizisha masikio yetu ya rohoni kusikia toka kwa Mungu. Kufunga na kuomba hutufanya kusikizisha masikio yetu ya rohoni kusikia kutoka kwa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umenipa kwenda kusikia ujumbe wako wa kinabii ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Asante kwa sababu ya upendo wako na nguvu zako ambazo Bwana zilikuwa zimetuatamia usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na hata sasa Bwana umetupa neema ya uzima ili Mungu tukapate kukutumikia. Tunapojiandaa kwenda kwenye ibada, Mungu mwaminifu, ninaomba mkono wako wa neema ukawe pamoja nasi, ukituongoza na kututia nguvu. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kutufunulia masikio yetu ya rohoni na tukasikie kutoka kwako katika siku njema hii ya leo unapoenda kusema nasi. Karibu Roho Mtakatifu, ukatuongoze na kututangulia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji, ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ile kazi niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kama mtumishi wao. Mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe huu katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni ufunuo wa mfano wa kanisa ambalo siku zetu za leo tunapaswa kuwa kama kanisa hili. Nimesema ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu siku ya leo unasema kufunga na kuomba hutufanya kusikizisha masikio yetu ya rohoni kusikia toka kwa Mungu. Kanisa hili la Antiokia ni mfano mzuri wa kuigwa katika nyakati zetu hizi za mwisho tunazomtumikia Mungu. Jinsi ambavyo walivyokuwa wakimwabudu Mungu na kutembea naye. Tangu zamani Mungu amekuwa haachi kuzungumza na wanadamu. Alizungumza na nabii Adamu na Eva katika bustani ya Edeni. Alizungumza na baba yetu wa imani Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Alizungumza na nabii Musa. Alizungumza na nabii Eliya. Alizungumza na nabii Danieli. Alizungumza na nabii Yona. Alizungumza na Malaki, na leo anazungumza na mimi na wewe. Anazungumza na kanisa lake. Anazungumza na kila mwanadamu kwa habari ya haki, hukumu pamoja na dhambi. Anazungumza na kila mmoja kwa mambo mengi ya kila siku ya maisha, maana yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Hivyo ana mengi ya kutaka kusema nasi kila siku. Mpendwa msikilizaji, Mungu huyu huyu ambaye alizungumza na kanisa la Antiokia lilipokuwa limekusanyika wakiwa katika hali ya kufunga na kuomba, Bwana akasema nao kwamba wamtengee Paulo na Barnaba kwa ajili ya ile kazi maalumu ambayo Bwana alikuwa amewaitia. Hebu ngoja kidogo nizungumze kwa habari ya wito ambao Mungu amemwitia kila mmoja wetu. Kuna aina mbili za wito ambao Mungu amemwita kila mmoja katika kumtumikia. Wako watu ambao wamekuwa na shauku kujua ni wito gani ambao Bwana amewaitia. Ngoja niseme kwa sehemu ndogo nikusaidie ndugu yangu asubuhi ya leo. Kuna aina mbili za wito ambazo Mungu amemwitia mtu awaye yote. Wito wa kwanza ni wito wa jumla. Wito wa pili ni wito maalum. Ninapozungumza habari ya wito wa jumla, ni ule wito ambao Bwana Yesu ametuita kwa habari ya kuipeleka Injili kwa kila mmoja hapa duniani. Kila mtu ambaye ameokoka ana wajibu wa jumla wa kuambia watu wengine waweze kutubu, waweze kuacha dhambi zao, aweze kuambia habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Huo ni wito wa jumla. Lakini uko wito maalum ambao kila mmoja pia ameitwa. Apozungumza kwa habari ya wito maalum, ni ule wito ambao Mungu amemuita mtu katika huduma maalum, inawezekana ikawa kwa nyakati maalum au kwa eneo maalum. Wako watu ambao wanaitwa na Mungu kwenye maeneo fulani, wanaenda kutumika kwa muda maalum, na muda huo ukisha, Mungu anaweza akawatoa kwenye eneo hilo akawapeleka kwenye eneo lingine. Lakini pia wako watu ambao wameitwa kwenye huduma maalum. Ndio maana wako watu ambao ni walimu, wameitwa kwa huduma maalum ya ualimu. Wako watu ni wainjilisti, wameitwa kwa huduma maalum ya uinjilisti. Wako watu ni wachungaji, wameitwa kwa huduma maalum ya uchungaji. Wako watu ni mitume, wameitwa kwa huduma maalum ya utume. Wako watu ni manabii, wameitwa maalumu kwa huduma maalumu ya unabii. Wako watu wameitwa kwenye maeneo tofauti tofauti kwa wito maalum katika kutumika katika eneo hilo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini acha sana niachane na mambo haya wito, nizungumze kile ambacho Bwana ameweka ujumbe huu wa kinabii ndani ya moyo wangu katika siku ya leo, kwamba kufunga na kuomba hutufanya kusikizisha masikio yetu ya rohoni kusikia kutoka kwa Mungu. Tunapofunga, mpendwa msikilizaji wangu, na kuomba, huwa ni wakati mzuri sana miili yetu, nafsi zetu na roho zetu kuwa na usikivu. Kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu anazungumza kuhusu namna ya kusikizisha sauti zetu kusikia kutoka kwa Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba. Nabii Isaya katika Isaya sura 58 mstari wa 2 mpaka wa 4 anazungumza kile ambacho Mungu anakizungumza. Anasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini hatuoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, tunapotaka kupata maongozi ya Mungu katika jambo fulani, ni muhimu sana kupata nafasi ya kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu hataacha kuzungumza na wewe. Roho Mtakatifu hataacha kuzungumza nasi, kutupa maongozo mbalimbali tunapoamua kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu hatashindwa kutupa maongozi ya namna nzuri ya kusimamia kazi za mikono yetu za kila siku, ikiwa ni katika kuajiriwa kwetu, ikiwa ni katika biashara zetu. Mungu hatashindwa kusema nasi na kutupa maongozo kuhusu ndoa zetu na kwenye kila eneo la maisha yetu. Sijui ndugu yangu, nataka Mungu akuongoze kwenye jambo gani? Sijui ndugu yangu, natamani Mungu aseme nawe kuhusu jambo gani? Naelewa si watu wote wanaweza kukubali kwamba Mungu anasema na wanadamu hata leo. Najua si wote wanaamini jambo hilo, lakini ndugu yangu, Mungu anazungumza na wanadamu wote. Haijalishi umeokoka au Mungu anazungumza na mtu ambaye hajaokoka. Mungu anazungumza na watu wote, uwe umeokoka au hujaokoka. Na wewe uliokoka, ni haki yako ya msingi kusikia Mungu anasema nini na wewe kuhusu maisha yako. Nimehakikishiwa kuhusu jambo hili. Hakuna kitu Mungu anapenda kutoka kwetu kama kuzungumza nasi. Mungu ana mambo mengi ambayo anatamani kusema na watoto wake, lakini si watoto wote wana utayari wa kusikia. Wako wengine wako bize na mambo yao, Hawatamani kumsikia Mungu anazungumza nini kuhusu maisha yao. Lakini Mungu anataka aseme nao leo. Anayo mengi ya kusema nao. Na wewe ambaye umeokoka, usitishwe na mtu anayekudharau kisa eti unataka kusikia kitu kutoka kwa Mungu. Wako watu ukisema Mungu amesema nami jambo fulani, huanza kuleta dharau zao na kukuona kana kwamba wewe unajifanya kuwa ni mtu wa rohoni sana. Ndugu yangu, kusikia kutoka kwa Mungu kwa wewe uliyeokoka ni haki yako ya msingi. Mungu wetu ambaye tunamwabudu ana mambo mengi ambayo anataka aseme nawe, maana ndiye Mungu wetu. Hujawahi kujiuliza kwa nini waabudu miungu wengi huenda kwa waganga wao wanataka kusikia miungu yao inawaambiaje kuhusu biashara zao? Hujawahi kusikia watu wanaenda kwa miungu yao, kwa waganga wa kienyeji, wakitaka kusikia Mungu anazungumza nini kuhusu ndoa zao? Yamkini ndoa zao zimeharibika, yamkini kazi zao zimevurugika. Wanaenda kwa miungu yao kutamani kujua hiyo miungu inazungumza nini. Na wengine hupewa maagizo mazito, wengine hupewa miko mingi kuhusu kazi zao, ndoa zao na hata biashara zao, na wanaenda kufanya kwa sababu miungu yao imesema. Tena wengine hata ili wapandishwe vyeo wanaenda kwa waganga na kupata maelekezo toka kwa waganga wao kienyeji na miungu yao, wasikie miungu yao inawaambia nini kuhusu kazi zao na kuhusu hivyo vyeo. Kama hawa wanaweza kutamani kusikia miungu yao inasema nini, je, sisi tuliokoka hakika tunahitaji kutamani zaidi kusikia kutoka kwa Mungu wetu anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Kwa mtu awaye yote, asikutishe, asikutishe mpendwa msikilizaji wangu. Mungu Baba anataka kusema nawe mambo mengi, kama vile ambavyo Mungu Mwana pia anatamani kusema nasi. Bwana Yesu mwenyewe anasema katika Yohana sura ya 10 mstari wa 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata. Mahali pengine maandiko matakatifu yanasema katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kujaribiwa katika jangwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote wanataka kusema nasi, na hakika wote wanasema nasi. Ni juu yetu kutamani kusikia kutoka kwa Mungu. Ni juu yetu kutamani kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ni juu yetu kutamani kusikia kutoka kwa Mungu wetu Yesu Kristo. Ni juu yetu kutamani kusikia kutoka kwa Mungu wetu Baba. Ni juu yetu, mpendwa msikilizaji wangu. Na Mungu anatamani kuzungumza nasi kila wakati, anatamani kuzungumza nasi. Asubuhi tunapoamka, Mungu anatamani kuzungumza nasi. Mchana tunapofanya majukumu yetu, Mungu anatamani kusema nasi. Usiku tunapolala, Mungu anatamani kusema nasi kwa njia ya ndoto pia. Mungu anatamani kusema nasi kila wakati. Kila wakati Mungu anataka kusema nasi, anataka kutuambia kwa habari ya mambo fulani fulani katika maisha yetu. Mungu anatamani kusema nasi, mpendo wangu. Mungu anatamani kusema nasi. Sijui kama uko na utayari wa kutamani kusikia kutoka kwa Mungu siku njema ya Jumapili ya leo. Maandiko yanasema kwamba tunapofunga na kuomba tunasikizisha sauti zetu tuweze kusikia kutoka kwa Mungu. Kanisa hili la Antiokia ni mfano mzuri wa watu ambao walikuwa wamejikusanya. Mitume hawa, manabii hawa na wanafunzi wote waliokuwa katika kanisa hili walikuwa wamejikusanya wakifunga na kuomba, na Mungu akazungumza naye. Pendo msikilizaji wangu, nasi vivyo hivyo tukifunga na kuomba, Mungu atazungumza nasi. Ndio maana nimelitia moyo kanisa kila wakati ya kwamba tusiache kufunga na kuomba, kwa sababu kupitia kufunga na kuomba Mungu huwa anazungumza nasi. Mungu huwa anatupa maelekezo ya mambo fulani fulani. Mungu huwa anatupa maelekezo kama kanisa ya kwamba tufanye nini, tuenende kwa namna gani, tuishi namna gani maisha ya kupendeza. Mungu huwa haachi kuzungumza nasi. Na mimi nimemshuhudia Mungu akizungumza na maisha yangu. Nimemshuhudia Mungu akizungumza na kanisa kila wakati ambapo tumejitoa kufunga na kuomba. Kila wakati ambapo tulifunga na kuomba kumtafuta Mungu, tulimuona Mungu akizungumza nasi. Mwaka mmoja tulipokuwa tukimaliza, tulipokuwa tukifunga mwaka tarehe 31 mwezi wa 12, tulikaa mahali fulani kama kanisa, tukasema tukamtafute Mungu azungumze nasi kwa habari ya namna ambavyo imetupasa na inatupasa kuenenda katika mwaka ambao uko mbele yetu. Haukuwa ni uzoefu ambao kanisa la mahali pale ulikuwa umezoea, lakini tukakaa pamoja, tukawa na siku nzima ya masaa 12 ya kufunga siku ya tarehe 31 mwezi wa 12. Na kwa hakika tulivyokaa pale tukafunga, tukamuomba Mungu, Tukaomba toba, tukaomba rehema kwa ajili ya maovu, makosa na dhambi ambayo yalikuwa yamefanyika katika kanisa lile kwa mwaka mzima. Na tulipomaliza maombi yale, tukaanza kumtafuta Mungu kwa habari ya mwaka ambao ulikuwa mbele yetu. Na katika kukaa kwetu kuomba kule, Mungu wetu akashuka, Roho Mtakatifu akashuka juu ya mtu mmoja, na Bwana akazungumza nasi kama kanisa. Mungu ali hai huwa anazungumza na watoto wake ambao wamejitoa kabisa kufunga na kuomba, kusikizisha sauti zao mbele za Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, ndio maana ninakutia moyo, ninakutia wivu, ninakutia shauku, usiache kufunga na kuomba ikiwa unataka Mungu azungumze nawe kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya huduma ambayo Mungu amekupa, kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya biashara zako. Funga na kuomba upate neema ya maelekezo kutoka kwa Mungu, upate neema ya ufunuo kutoka kwa Mungu. Bwana hataacha kuzungumza nawe. Kama maandiko yanavyosema ya kwamba leo hii mkisikia sauti ya Roho Mtakatifu msifanye mioyo yenu migumu. Ndivyo ambavyo Mungu hata leo hii anazungumza nasi, anazungumza na mtu mmoja mmoja, ya kwamba tukisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Mpendwa msikilizaji wangu, mimi sijui unataka nini ambacho Bwana akusikizishe. Unataka nini Mungu azungumze nawe? Unataka Mungu azungumze nawe kwenye eneo gani la maisha yako? Leo ni siku nzuri ambayo tunaweza tukakaa magotini tukautafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba, na Bwana hakika hataacha kuzungumza nasi. Lakini eneo la kwanza ambalo ningetamani uweze kusikia sauti ya Mungu akizungumza na wewe ni pale ambapo utakubali kuokoka, utakapokubali kumgeukia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ukazaliwe kwa mara ya pili na kuwa mtoto wake. Wewe ambaye ungependa asubuhi ya leo ili Mungu akaendelee kuzungumza nawe hata kwa siku zijazo, ungependa asubuhi ya leo Mungu ukaweze kuzaliwa mara ya pili, ningependa kwenda kuomba pamoja nawe. Ningependa kwenda kuomba pamoja nawe. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye asubuhi ya leo amesikia sauti yako Roho Mtakatifu, ukitaka ya kwamba akaweze kuzaliwa mara ya pili, auache uovu, makosa na dhambi ambazo zimemtinga na hata wakati mwingine asiweze kuisikia sauti yako. Mungu wetu, unasema ya kwamba sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia, lakini maovu yetu yametufanya, e Bwana, usisikie maombi yetu. Baba yangu wa mbinguni, dhambi ni chanzo kikubwa cha wewe Mungu kuziba masikio yako usisikie maombi yetu. Lakini asubuhi ya leo msikilizaji wangu huyu yuko tayari Baba kutubu mbele zako, ili Mungu ukaweze kusikia maombi yake anayokulilia mchana na usiku. Baba, ninaomba rehema kwa sababu yake, ninaomba rehema kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu. Mungu mwenye rehema, ninakuomba umsamehe. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu. Penda msikilizaji wangu, hebu rudia maombi haya. Wewe ambaye unajijua ya kwamba kwa muda mrefu umekuwa mbali na Mungu kiasi kwamba sasa hata Mungu ameziba masikio yake asisikie maombi yako, ninataka ufuatane pamoja nami kwa sala hii. Hebu sema: Bwana Yesu, ninasogea mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mbali nawe. Bwana, ninaomba unirehemu uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, niko mbele zako, ninajitoa dhabihu mbele zako kukutumikia wewe kwa upya kuanzia leo, katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba unishike mkono ukanitegemeze kukutumikia wewe Bwana maisha yangu yote yaliyo mbele yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunitakasa, katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee mpendwa msikilizaji wangu. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amesali sala hii ya toba pamoja nami. Asante Baba kwa imani hii ambayo mtoto wako amekubali kusikia kutoka kwako. Mungu wangu, ninakuomba umtakase kwa damu yako takatifu kwenye roho yake, nafsi yake na mwili wake. Na sasa Baba, anapoenda kutafuta uso wako Jumapili ya leo pamoja nami, Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba neema yako ikawe juu yake. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtie nguvu, mjaze na Roho wako Mtakatifu, e Bwana, ukamtie nguvu Mungu hata Jumapili ya leo anapoenda kutafuta uso wako. Mungu wangu, ninaomba mkono wako wa neema ukawe juu yake. Asante Baba, hata kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ni dhaifu, ambaye ni mgonjwa, e Bwana, ninaomba ukamguse kwa mkono wako wa uponyaji. Mungu wangu wa neema, ninaomba mkono wako wa uponyaji ukawe juu yake, Ukamponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwenye eneo hili ambalo Mungu amekuwa dhaifu. E Bwana, ninaomba ukamponye kama ambavyo umenipa amri, umenipa mamlaka ya kuponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Nami ninamponya mtoto wako huyu, ninampoza kwa damu yako takatifu, ninampoza katika jina la Yesu. Mkono wako wa neema Bwana ukamwatamie. Baba, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja pia ambaye ataenda kujitoa Jumapili ya leo kuomba kwa ajili yetu, kuomba kwa ajili yangu. Mungu mwenye neema, ninaomba ukapate kuwa pamoja naye. Rehema zako Mungu zikamfunike na fadhili zako Mungu zisimpungukie. Sante Baba wa rehema, kwa maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ikiwa utakuwa na maombi au unahitaji ushauri katika jambo lolote, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia ibada njema Jumapili ya leo na mwisho mwema wa juma hili. Usiache kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea pamoja nawe katika wiki hii nzima tangu Jumatatu mpaka Jumapili ya leo, na usiache kumwekea dua zako kwa ajili ya wiki ambayo iko mbele yetu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.